Naitwa Rose Mgunangwa, ni mshauri mwelekezi kutoka WiLDAF, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linalojulikana kama Tanzania Media for Community Development na ni mwandishi pia. Mbinu zinazoweza kutumika kukabiliana na ukatili wakati wa uchaguzi ni kwanza, kuchagua timu ya kampeni ambayo ni nzuri, ambayo ni thabiti, ambayo itakuwa makini kuangalia mahali gani kwa kwenda na wakati gani wa kwenda. Ipige reki kabla ya kwenda kufanya kampeni mahali popote, uangalie usalama wa maeneo husika, uangalie jamii iliyoko maeneo husika na aweze kushauri vizuri yule mgombea au mtiania. Lakini mbinu nyingine ni kuangalia nini cha kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Lazima kuwa na mtu ambaye atashughulikia masuala ya usalama wako kwenye mtandao na taarifa zako, ili kuhakikisha kwamba hushambuliwi kwenye jamii, hushambuliwi mtandaoni, na kujua nini cha kufanya, ama kublock akaunti ambazo zinashambulia, ama kujibia hoja, ama kuweka ufafanuzi, kutolea ufafanuzi kwenye baadhi ya hoja au tuhuma zitakazokuwa dhidi yako. Lazima uwe na kikosi kabambe, lazima uwe pia na rasilimali fedha za kukuwezesha ukiona mahali ambapo sio salama kwako kuweza kuondoka kutoka eneo moja kwenda lingine. Lazima kuangalia ni mahali gani unakula, usiache kinywaji bila kula, kwa sababu ukatili mwingine mtu anaweza akakuwekea hata sumu kwenye chakula. Akikuwekea sumu kwenye chakula, hutaweza kuendelea na kampeni, utaumwa, unaweza ukapata madhara mbalimbali. Lakini namba mbili, usiwe mtu wa kutabirika sana, kwamba mtu anatambua leo nitakuwa hapa, nitakuwa hapa. Kwa mfano, unywaji wa pombe uliopitiliza ni mbaya, ni moja ya mbinu ya kukwepa kabisa, kwa sababu ukiwa unakunywa bila kipimo, bila kiwango, na unafanya maneno mambo ya fedheha, mtu anaweza akachukua video zako akazirusha. Hiyo na yenyewe inaweza ikawa ni shida kwako. Kitu kingine, hakikisha unamshirikisha kwenye shughuli zako za uchaguzi. Shirikisha ndugu wa karibu na kwenye jamii wanaume. Kama mfano wewe ni mwanamke, shirikisha ndugu wa karibu ambao ni wa kiume, ili wakusaidie kutoa ulinzi na kuweza kusaidia kampeni kwa niaba yako kwa wanaume wengine, ili wasirushe maneno mabaya.